Na tukisalia hapo kwenye taarifa kuhusiana na COVID-19 ni kuwa naibu wa rais William Ruto amewarai Wakenya kumakinika na kanuni za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, akisema taifa hili litashinda ugonjwa huo ikiwa tu kila mmoja atawajibika. Wito huo umetolewa huku kukiwa na madai kuwa baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanakaidi maagizo yaliyowekwa, hali ambayo inawafanya kuwa katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona.
In the fold.
Naibu Rais William Ruto alikuwa katika kanisa la PCEA huko Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa katibu mkuu wa kanisa hilo Peter Kania Kariuki. Ruto alihoji umuhimu wa kila Mkenya kumakinika na maagizo ya kuzuia na kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye alimwakilisha Rais Uhuru Kenyatta, alisema marehemu Kariuki atakumbukwa kwa kujitolea kuwasaidia wanyonge katika jamii, ambaye pia alianzisha mpango wa Adopt a Family uliozinduliwa kufuatia kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini.
Let us take up our responsibility individually as citizens to ensure that we do not lose life and to ensure that we minimize infections by adhering to the protocols that have been issued by the government of Kenya through the Ministry of Health.
Reverend Peter Kania Kariuki has remained amiable and humble, and those who knew and interacted with him benefited immensely from his selfless leadership, wisdom, and generosity.
Wakati huo huo, waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuzingatia kanuni za kudhibiti COVID-19 wanaposherehekea Eid al-Adha hapo kesho.
Time has come for everyone to take responsibility. We are also insisting our brothers, the Muslim fraternity, to ensure they adhere to those protocols. That business of having communal food, that big plate I have noted, I have witnessed in the past. Let us this time ensure that everybody is celebrating this Eid in their homes.
Kwingineko, baadhi ya wabunge wanawake wameelezea wasiwasi kutokana na ongezeko la dhulma za kimapenzi wakati huu wa janga la korona. Mbunge wa Mbita Millie Odhiambo na mbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris wamelaumu sheria hafifu kwa uovu huo. Na serikali imetamaushwa na kile inachokitaja kuwa ukaidi wa wafanyakazi wa umma wa kutofuata maagizo ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19, hali ambayo imewaweka katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo. Kwenye taarifa, mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua aliagiza maafisa wa utumishi wa umma kupanga upya ofisi zao kuambatana na kanuni ya nafasi ya angalau mita 1.5, kupunguza wageni ofisini isipokuwa wale waliopangiwa, huku akiongeza kuwa wafanyakazi walio na magonjwa mengine hatari au walio na umri zaidi ya miaka 58 wafanye kazi kutoka nyumbani. Aidha, Kinyua amesema hali ya juu ya usafi ni sharti izingatiwe na walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 wanapaswa kupata vyeti vya idhini kabla ya kurejea kazini. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini ya Channel 1.